Asifiwe sana.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu, mtoto wangu alikuwa anaumwa sana.
Amina.
Nikampigia mama mtumishi simu, akamwombea, anaendelea vizuri.
Amina.
Kwa hiyo na shukurani yangu naombeni mnisindikizwe.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina. Asante mama. Kabla hujampigia mama mtumishi simu mtoto alivyokuwa anaumwa, ulikuwa umemwambia nini Mungu ndio ukachukua hatua ya kupiga simu?
Mimi nilimwambia Mungu nakutegemea wewe, kwa sababu nilipigiwa nikiwa kazini na watu walikuwa wameshajaa pale.
Amina. Amina.
Kwa hiyo nilishindwa cha kufanya. Nilichokifanya nilimshukuru tu Mungu. Kitu kikaniambia hebu wasiliana na mama mtumishi.
Amina.
Ndio nikawasiliana naye na nikampata, wakamwombea.
Amina. Amina.
Na alikuwa amelazwa, lakini saa hiyo hiyo aliruhusiwa nyumbani.
Amina. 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 Asante sana mama. Kuna anayekutazama, kuna anayekusikiliza kupitia Mungu alivyokutendea, unamwambia nini siku ya leo?
Naomba watu wa Mungu msikate tamaa, na Mungu wa hapa anajibu.
Amina.
Tuwe na imani.
Amina. Amina. Asante sana mama. Mungu akubariki sana na ulinzi wa damu ya Yesu utamalaki juu ya mtoto wako. Karibu mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Grace Kavishi, natokea Sherehe Matunda.
Amina, karibu. Karibu sana.
Namshukuru Mungu kwa ulinzi mkubwa anaoachilia nyumbani kwangu na pia kwa watoto wangu na uponyaji naopokea kila siku nifika hapo hapo.
Amina. Amina, amina. Amina.
Ilikuwa ni Jumapili, nilitoka nyumbani saa 7 nikaja ibadani, lakini sikujua kwamba nilikuwa nimebandika wali, sikujua kwamba niliacha gesi inawaka.
Karibu sana. Amina.
Lakini nilikuja kanisani, nikakaa kanisani kawaida, nimerudi nyumbani, nafungua mlango wa jiko nakuta jiko liko on.
Amina.
Lakini namshukuru Mungu hamna kilichoharibika, sufuria nilikuta iko sawa na kila kitu nilikikuta kiko sawa. Kwa hiyo nimefika mahali hapa kumshukuru Mungu.
Amina.
Na sadaka yangu ya shukrani naomba mnisindikize kwa jinsi alivyoweza kuyakomboa nyumba yetu pamoja na maisha yangu.
Amina. Amina mama, kuna ambaye hajakuelewa katika shuhuda yako. Hebu tuambie, yani ulivyotoka mahali hapa ukafika nyumbani, ulikuta bado jiko linawaka au ulikuta sufuria ipo katika hali gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilipotoka mahali hapa nilikuta jiko linawaka.
Amina.
Nilipokuta jiko linawaka, yani nilishtuka kwanza baada ya kufungua mlango kukuta jiko linawaka.
Amina.
Nilizima jiko, nikachukua kijiko nikawa naangalia hizo moto unawaka tangia saa zote hizo, hapa inakuwaje?
Amina.
Nikachukua kijiko nikakuta tu sufuria imeungua kwa chini, wali wa katikati uko wazi, uko sawa, lakini wa juu ndio ulikuwa umekauka.
Amina.
Yaani jambo ambalo kwa akili za kibinadamu ilikuwa haiwezekani, ila ni Mungu alishika kwa mkono wake.
Ongeza. Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina, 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 amina. Hilo ni jambo kubwa Mungu ambalo amekutendea. Amina. Kwa akili zako usingeweza kuamini kama ungekuta nyumba yako ni salama.
Amina.
Amina.
Kweli kabisa.
Kuna anayekutazama kwa mara ya kwanza, kuna anayekusikiliza. Unamwambia nini kupitia shuhuda Mungu aliyokutendea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa nawaambia watu wanaofika mahali hapa tujifunze kumtegemea Mungu.
Amina.
Mungu wetu anaponya na Mungu wetu anaokoa.
Amina.
Amina.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina. Haleluya. Karibu dada, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea mpaka leo umeamua kuja kumshuhudia? Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Mimi kwa majina naitwa Zawadi Pius na nimetokea Uru Mawela.
Karibu sana.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa mengi ambayo amenitendea sana sana kwenye elimu yangu.
Amina.
Kuanzia elimu ya msingi, kila hatua Mungu amekuwa akinisaidia na kunivusha kwa ushindi.
Amen.
Na pia nilipoanza elimu yangu ya sekondari nilipitia changamoto nyingi kiasi kwamba ilifika nyakati nilikata tamaa.
Amina.
Lakini Mungu wa Mlima Moria alinisaidia.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Usilie, usilie. Amina, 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 amina. Hiyo ni furaha ambayo anamtukuza nayo Mungu. Amina. Huo sio uchungu. Karibu dada, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa leo niko mbele zenu nikiendelea kushukuru Mungu kwa ajili ya haya yote aliyonitendea, maana Sikustahili wala sikutegemea kama leo mimi ningekuwa muhitimu wa kidato cha 4.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina, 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 amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pamoja na yote ambayo niliyapitia, Mungu wa Mlima Moria hakunitupa, alinisaidia na alinishika mkono na nimevuka, na sasa ninasubiri matokeo, naamini Mungu atanisaidia.
Amina. Amen. Asante sana dada. Kuna siku ulishuhudia hapa ukasema kuna changamoto moja ulipitia, ulifika sehemu ukakata tamaa. Amina. Lakini ile changamoto, hebu tuambie, kupitia ile changamoto Mungu alikushindia vipi?
Ni kwamba ni magonjwa tu yalikuwa yakiniandama wakati sana sana nikikaribia kipindi cha mitihani hivyo, lakini Mungu wa mahali hapa amekuwa akinisaidia pamoja na magonjwa yale, amekuwa akiniponya na pia hajawahi niacha katika matokeo yangu, ananitendea makuu, nazidi kumshangaa, sijawahi kufeli.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina. Ongeza tena makofi. Amina. Kuna mwanafunzi yupo kidato cha 3 anaingia kidato cha 4 mwakani. Amina. Yamkini anapitia changamoto kama za kwako, uchungu, kukata tamaa. Unamwambia nini siku ya leo?
Mimi hapa namwambia kwamba aendelee kumtegemea Mungu wa Mlima Moria.
Amina.
Anaweza, maana kama aliweza kunisaidia, kwa nini wewe asiweze?
Amina.
Anaweza akakusaidia. Kwa hiyo wewe endelea kumtumainia Mungu wa mahali hapa, maana anaweza.
Amina. Ongeza tena makofi na vigelegele. Asante sana dada, Mungu akubariki sana. Amini ushindi kwenye matokeo yako umeyapata kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Amina.